Tumeshuhudia Henock Inonga Baka Varane maarufu akichezewa rafu na mchezaji wa Coastal Union katika mchezo wa NBC. Mara baada ya rafu hiyo mchezaji huyo ameletwa hapa kwenye hospitali. Sasa mimi niko na daktari ambaye amempokea, halikadhalika nipo na mratibu wa Simba Abbas. Atatuambia wote, watazungumza kwa pande zote mbili kwa namna ambavyo hali ya mchezaji ilivyo na walivyompokea, watatueleza hali halisi ilivyo. Nikianza na daktari hapa Dr. Yonga, utuambie namna ambavyo mmempokea, hali ikoje, pengine utuondoe hofu wa Tanzania. Karibu sana daktari.
Asante. Kwa majina naitwa Dr. Yomba. Ni mjumbe wa kamati ya tiba ya madaktari chama cha madaktari TASMA. Kwa kifupi sana, wakati anaumia alikuwa na jeraha, ilionekana ni jeraha kubwa, lakini kwa sababu amefika sehemu ya huduma hospitali ya rufaa ya Temeke, wamejitahidi, wamefanya kazi yao vizuri. Sasa tunasema tena kwamba sio jeraha, jeraha limekuwa limedhibitiwa. Kwa hiyo jeraha limekuwa vizuri na sasa tunasema yuko vizuri, na kinachobaki sasa hivi ni yeye tu kuuguza kidonda basi. Zaidi ya hapo, jeraha alikuwa jeraha kubwa kwa sasa na tayari imeshakuwa kama.
Mara baada ya hiyo majeraha kutokea, watu wengi wanadhani kwamba anaweza akakaa nje kwa muda mrefu. Kwa upande wako kama daktari, kwa namna ambavyo umeona jeraha alilolipata, unadhani litamchukua muda kiasi gani?
Kwa sasa tunasema kwamba anatakiwa kuuguza kidonda, anatakiwa kuuguza kidonda, kwamba bahati nzuri vipimo vimefanyika, x-ray imefanyika, jeraha halikugusa mfupa, kwa hiyo jeraha limeishia kwenye ngozi. Baada ya kupata kushonwa, basi tunasema sasa hivi anachouguza ni kidonda. Kwa hiyo sidhani kama inaweza ikachukua muda mrefu sana, lakini tunasema kidonda kinapona ndani ya siku 7 mpaka siku 14. Hapo ndio inaweza kidonda kimepona.
Kwa maana ya atakuwa vizuri kwa muda mfupi.
Yes, atakuwa vizuri kwa muda mfupi kutokana na vipimo ambavyo vimefanyika na jeraha yake jinsi ambavyo limetibiwa.
Asante sana daktari, na nikutakie kazi njema ya kuhakikisha huyu mchezaji anakuwa vizuri.
Asante sana.
Naam.
FM.
Kutoka Tabata, Dar es Salaam, Tanzania.
107.3.